Tuna mifano ya kutosha kwamba hata katika Biblia Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi 12. Mmoja wa wanafunzi wake anaitwa Dr. Luka. Luka alikuwa ni daktari, alikuwa ni tabibu kabisa. Sasa sidhani na siamini kwamba kuna kiongozi anaweza kapotesha umma kwa staili hiyo kwamba kuchanja ni dhambi au ni kosa kabisa. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukifundisha watu juu ya chanjo kwamba ni sahihi, lakini pia tukijaribu kuwakumbusha kwamba sisi tuna chanjo nyingi kwenye miili yetu tofauti na corona. Tuna chanjo ya surua, tuna chanjo ya polio, yani tuna chanjo nyingi ambazo zimeshapita tofauti na corona, ambazo pamoja na chanjo hizo tumeendelea kuwa salama. Kwa hiyo tunapoelimisha juu ya chanjo hii ya corona, tunawakumbusha kwamba kuna chanjo zingine ambazo zimeshakwisha kuzichanja ambazo zimekuwa na salama na zimeendelea kutusaidia. Mimi binafsi nimechanja, na kwa sababu nimechanja kwa sababu gani? Mimi nasafiri sana ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Sasa baada ya tahadhari hizi na nakutana watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nisipochanja mimi nikapata magonjwa, maana yake nitakuwa na tatizo kubwa zaidi.
Pale kwenye Tulijua kwamba ndani ya mwili wako kuna chanjo kabisa ambazo nimeishi nazo
Na ndio maana nasema tuliendelea kuhamasisha watu juu ya kuchanja na kuwasaidia pia uelewa juu ya chanjo hizi. Changamoto kubwa ni uelewa mdogo wa watu tunaokaa nao. Naona najaribu kulinganisha juu ya chanjo hii na hasa na bima ya afya. Tukizungumza habari ya bima ya afya, kuna watu hawajui faida ya bima ya afya, lakini wanapoingia kwenye changamoto za magonjwa ndio wanakutana kwamba kumbe kuna umuhimu wa bima ya afya. Sasa pia kwenye chanjo hii tukielimisha juu ya corona, mtu ambaye hajui atakapokutana madhara ndio atakutana na faida ya kuchanja. Nazungumza hili kwa sababu mimi ni mchungaji msomi mwenye elimu ya theolojia kwa ngazi ya master. Naposema kwa master kwamba na degree mbili. Kwa hiyo nina uelewa wa kutosha juu ya Biblia. Kwa unapozungumza kwamba ni elimu potofu ya wachungaji wanaozungumza haya masuala kwamba ni imani potofu, wanakataza kufundisha washirika wao juu ya chanjo. Yaani nazungumza kwa ushahidi tosha kwamba ni imani potofu.